Mambo vipi mpenzi mbunge, karibuni kwenye The Original East Media. Na basi mpenzi mbunge, kama ni mara yako ya kwanza kuwa hapa kwenye chaneli yetu pendwa, na kuomba ama na kusi usubscribe na usahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote kile tu wakati kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. Ya basi mpenzi mbunge, nini kimekuwa kinaendelea ama nini kipya kwenye the streets of Instagram? Basi kama tulivyoona, kaka yetu Diamond Platnumz amechaguliwa kushindania tuzo la BET Awards. Ya, na kitu cha kwanza ningeomba ama ningewasi to congratulate Diamond first of all for being nominated, and second nataka to appreciate the fact that Diamond is really good. Actually, mkiangalia yani ni mtu ambaye huwa anajituma, is hard working na akitaka kitu he works on that what he wants to get. So we should appreciate that, manake sio rahisi vile kutengeneza jina kama alivyolitengeneza yeye ama kumaintain ile status aliyo i-maintain Diamond Platnumz. So kwa hilo nataka tumpongeze, na pia I wish for us ama I want us to appreciate him. Yeah, manake sio bure, sio bure, manake sio kila mtu. Yani is one of the few musicians kutoka East Africa ambao wanajituma hata kama kipaji kipo ama hakipo, lakini is hard work imemfikisha mahali imemfikisha, na we should be able to appreciate, yani kuweka kama East alivyopost akasema tuweke utimu kando, so inafaa tuweke utimu kando na to appreciate Diamond kama kaka yetu ama kama mtoto wetu from East Africa, ne? But anyway guys, this is not the reason kwa nini nimeamua kuleta hii topic. Topic nimeileta sababu wakati East amepost akasema kwamba tuende tukavote for Diamond tumsaidie ashinde. Yani nimepitia comments, mimi nimehuzunika tu. Actually I didn't know that watu wako na hasira hivyo na Diamond, ama watu wana yani like they have a problem with Diamond, like wanamuona Diamond is a kind of a snob. So kuna comments nyingi ambazo nimesoma zinasema kwamba in short they were just like saying, mimi siwezi dhubutu kumvote because utamvote akuje aanze kuwaringia ama akuje aanze kuwa snob, akuje aanze kuwatukana, something like that. So I was kind of surprised. Kwa nini watu wanaona hivyo ama kwa nini watu wanaongea something like that? Yani kwa nini watu wanasema Diamond is yani ana maringo? I think kama nimetranslate vizuri ni kama ana maringo. Sasa kama kuna hii comment moja ilikuwa inasema, tatizo tukisema tujitoe kwa moyo mmoja tumpigie kura bila utimu wowote ule, hawa jamaa wakishinda wanaenda na kuamza kutamba na kejeri juu bla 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 bla, kutambua uwepo wa kura za Watanzania what plus timu pinzani, ila wakiacha masifa na tambo nyingi basi kura amepata. Alafu kuna mtu akakuja akamkomentia, umemaliza, wajifunze kushukuru kwanza. Umeona yani Diamond kwa level yake alikuwa aachane na huu ushamba wa kukubali watu kumtumia kwa njaa zao, alafu wanamuharibia kwa mashabiki. Yani tuongee ukweli, Diamond kapoteza mashabiki wengi sababu ya waganga njaa. Alafu mwingine akaandika I can't, tutakuja kuchambwa sana. Mwingine akaandika yani tutakoma under that comment. Mimi siwezi baby, nyie pambaneni, kaka alete heshima home. Yani hata mimi hapo kwa kuchamba kama wapumbavu itawacost. Yani mimi nikisoma comments, like so many comments, unaona watu wanaandika like atakuja atuchambe, sijui atakuja aseme akipata. Huyu mmoja anaandika akipata wanachamba na majigambo, bora niwe na roho mbaya. Oh my God. Yani Ni huzuni, inahuzunisha sana. Sijui Diamond alifanyia watu nini, inaonekana ni kama amekosea watu sana. Maanake hapa pia kuna comment nyingine ambayo naona mtu anaandika siwezi, ili aje atuvimbie, atampigia Juma Lokole na Baba Levo. Juma Lokole na Baba Levo ni wale wachambaji wa Diamond, I guess. Yeah. So I don't know why people are so bitter. And it's really, really sad to see this kind of reaction from fellow Tanzanians. Actually, most of them, they were Tanzanians anyways. But unaambiwanga fans wa mtu huwa hawatoki nyumbani. Some of our supporters don't really come from your home. They come from outside. So, but sijui amewakosea nini, na hata kama amewakosea naomba tu mumsamee kwa niaba yake. Pengine atakuja kuona makosa yake kwa mashabiki zake, na sidhani kama aliwakosea kwa kukusudia. So let us be a little bit humans and vote for our brother, our boy Diamond Platnumz. Hata kama amekuwa anafanya vitu ambavyo hatuvipendi. Of course kuna vitu vingi sana Diamond amekuwa anafanya, kama kuwachezea wanawake, na hizo drama zote yeye na mama yake ama yeye na familia yake na venye ana treat wanawake. So in a way hivi ni vitu ambavyo vimekuwa haviwapendezi watu, na ili top ile story ya baba yake, yani kukuja kumwaibisha mbele za watu kwamba sio baba yake, I mean baba yake mlezi, kwamba kuwa sio baba yake. The way they brought the news to people, people weren't so happy about it. So those are kind of things I think zenye zinawafanya watu waone kwamba Diamond anadharau ama ana kiburi. But anyway, so I urge you guys mweke hiyo chuki ama chochote chenye mna feel on the side and vote for him. Haya basi mpenzi mbunge, kwa sasa ni haya tu, na kuomba ama na kusi usubscribe kama ni mara yako ya kwanza kukua hapa, na pia usisahau kuweka on notification yako, na bila kusahau usisahau kutoa maoni yako kwenye comment section, na pia kulike na hata kushare. Tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out, kwa herini.